Excited as I am for season 4 of Safaricom Chapa Dimba. I remember.
Ibana, kampuni nambari 1 ya mawasiliano nchini Safaricom imezindua rasmi msimu wa 4, yani season 4 ya Chapa Dimba na Safaricom Football Tournament. Uzinduzi ambao umefanyika katika uwanja wa Camp Toyoyo mtaa wa Jericho.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Woo!
Mashindano hayo ya mchezo wa kabumbu yataandaliwa katika majimbo au mikoa yote 8 hapa nchini kwa ushirikiano na FKF, yani Football Kenyan Federation. Kampuni hiyo imetenga shilingi milioni 400 ili kufanikisha mradi huo kutokea mashinani hadi kufikia kiwango cha juu zaidi cha kitaifa, huku ikitenga milioni 20 kama zawadi za kushindaniwa.
Anakuja cheza penalty, anajaza.
We genuinely believe in the power of sports to transform lives, especially for the youth. Through Safaricom Chapa Dimba, we are looking forward to giving young footballers a platform to be seen and selected from the grassroots to the local and even international football clubs.
Safaricom Chapa Dimba ni mradi unaonuia kukuza vipaji na kuleta nguvu mpya katika mchezo wa soka nchini, huku makocha takriban 250 wakipokezwa mafunzo. Chapa Dimba pia inanuia kuleta mfumo mpya wa ligi za soka nchini. Kipindi cha michuano hiyo, Safaricom imeahidi kushirikiana na washirika tofauti na kuleta kambi za matibabu bila malipo pamoja na ofa mbalimbali za huduma za kampuni hiyo ya Safaricom. Usajili wa timu zitakazowania kombe hilo la Chapa Dimba utaanzishwa Jumatatu tarehe 1 Mei katika mikoa ya Kati, Magharibi, Mashariki, Kaskazini Mashariki, ule mkoa wa Nyanza, Nairobi, Pwani pamoja na mkoa wa Bonde la Ufa.
DJ Central. If the music is moving you, you stand up and join them. Nairobi. Nick. The music is moving, the FKF president. Those are 7. And finally, the Rift Valley Province.
Kenene Okwanda, yani International Band, Jesus mwenyewe, ako DJ.
That is where Safaricom Chapa Dimba Season 4 will be taking the search for Kenya's next big football superstars.
Sisi kama Safaricom, we are very, very happy to be able to be involved in sports. We are the biggest supporter of sports and we will continue to do that. I was telling Nelson Sifuna, if we sponsored Chapa Dimba for the next 10 years, this country, football will have a very different face. So we are delighted that we are coming back, bigger and better, and looking forward to all the youth registering from today. Thank you very much.
So let me thank you for this sponsorship, for standing with grassroots sports. I went to a school called Musingu High School. I know Caro knows it. It has produced a lot of talent in this country, and we used to see the sort of talent that was at the grassroots, and that you are able to provide this platform for this talent to be unearthed. It's something that we want to commend.
So hakuna mtu mwingine anafanya football kama Safaricom kwa grassroots.
Committed to investing in sports in Kenya, and we believe Chapa Dimba is just one of the ways to do that.
Mashindano hayo yataanza tarehe 3 mwezi Juni huku fainali ikitarajiwa kufanyika tarehe 14 mwezi Januari mwakani. Hii ni EdVent TV na tunazidi kuripoti.